Muuliza ako side gani.
Tu.
Eh?
Muulize ako police station gani, side gani. Alafu utanitumia details zake.
Sawa.
Niko Oman. Eh, wewe ulizia tu, utatuma details zake hata kosa msaada. I can help.
Thank you so much. Hata yuko offline, hayuko online I mean. Venye alinitumia message saa 2 mpaka saa hii.
Anatumia
Ako offline, nimemtumia voice note.
usilie, usilie. Anatumia namba ya huku. Anatumia namba ya Oman.
Eh, anatumia namba za huku.
Ya Oman, utanitumia hiyo namba then nimcall direct.
Anatumia namba za nini? Anatumia namba za Kenya.
Oh,
Hivi amenitext. Nyasaye konya konya nyaminwa ngima ema duong'.
usilie, hapa Omani hakuna shida, atasaidika tu.
Amesema niwachane na live ata wake up. Ndio huyu hapa. Yesu Marwa.
Mwambie kama nitakupea namba yangu anitext nimuongeleshe.
Ndio huyu hapa.
Kwani ako live ama ni hii yako anakuambia uache? Utamwambia tu anitext direct, nitaona nitamsaidia tu, usilie.
I think Sawa.
Mm.
Hello. Hello. Eh, poa.
Mambo. Usiniweke loudspeaker uko TikTok. Ona niko Oman.
Acha nitumie huyu VOTV agent mwenye alimpeleka.
Alafu Cindy, agent wake ni nani?
Agent wake ako hapa ni Msomali.
Alafu wa huku agency.
Acha nimtumie hadi voice record, sijui kama nasikia Kijaluo.
Si arekodi na Kiswahili basi.
Omera idhi agent. Nyathi ok nochako dhi e Gulf makata uso ng'ony marom nade. Ok ne chak dhi e Gulf. Kwanza kaunti wako wasichana wawili ati alishikwa. Ako police station.
Alifanya nini? Mm?
Toka kazi ama ni aje?
Kitu ilikuwa inafanyika, alikuwa amefanya kazi sasa, boss alianza kutomlipa, like anafanya kazi na lipwi for the first month, second month hajalipwa.
Mtu anashikwa.
Boss anamwambia amepeleka pesa kwa account na imeenda kwa wrong account. Alianza hivyo. Second day akakuwa msick, akafanya akaambiwa hii month hujafanya kazi hatukulipi. Hiyo ni second month. Third month pia amepeana pesa, ochiwo pesa to okomiye, otiyo to okomiye pesa, ati tumepeleka pesa kwa bank ati uwekewe kwa M-Pesa. Akamwendea tu hivi hivi. The third akasema mimi siwezi kuwa nafanya kazi kama slave na silipwi. Nikaambia nani wake huyo agent hata shughuliki. Sasa mi nikamwambia Nyasumbi, kama ufanyi kazi na ulipwi, just come back home, hautakuwa unateseka huko. Food peke yake anapimiwa sijui nini, rudi tu home. Sasa huyo agent akamwambia kwa hizo pesa zenye sijakulipa yote, fanya hii kazi de nini Oktoba, Novemba yote nitakukatia ticket. Sasa alikataa kukata ticket, akachukua passport yake. Nyasumbi akaenda police station kumshtaki.
Akashikwa, ameshikwa for akaenda akageuza, amebadilisha maneno. Nyasumbi ameshikwa sahi one week, amenyang'anywa simu, ananiambia hana hata nguo ya kubadilisha. Koro
Hakuna namba ya huyo bosi wake.
Ni kama kuna sahi hata ako offline.
Amemaliza 6 months. Hakuna 6 months.
Hakuna one year sahi. Si alienda last year December, sahi December.
Atarudi tu kama amemaliza one year atarudi.
Hivyo ndio kulifanyika.
Kama
Huyo boss hataki kumnini.
usijali wewe, akupe akiingia online akupe namba ya bosi wake, akupe namba yake, alafu na majina yake yote. Atasaidika tu huku Oman, ukimaliza 6 months you are free. Atarudi tu.
Huyo Botivi ameniambia ni get ready atanisaidia.
Hapo Nyasumbi alikuwa Oman ama Qatar ama Saudi?
Neno mando nanyise no dhi Saudi to tamore.
Mm.
Huvo TV. Kaso ng'ony punde malaya matakataka gasia wenye wanauza makende hapa nini mnaniambia mboka za kuma zenyu. This is about life. Kama unaona ni mboka, toka life yangu ukaende ng'ony punde. Guoka guok. Sasa niache sistangu akufe ati ni mboka maka ng'ony meru guok. Timboka. Fuoka kaduong' hata hujaienda Gulf. Sahii mkisikia Nyasumbi amekufa ndio mtakuwa sijui nini. Aende aoze huko, sistangu aoze huko, alafu mnigeuzie nimemtoa kafara. Wewe, wacha nisaidiwe bwana. Hello.
Hello. Cindy, mambo.
Poa.
Niko Oman Cindy, ni nini imehappen maybe naweza kukusaidia?
Nimesha niniwa, nimesha Votivia anasema ata take care of it. Huyo mwenye watu wameniambia. Omera agent.
VOO TV atasaidia aje?
Awinjo ni en mo okonyoga jo Gulf, en mokonyoga ji ainago. Akia kata kuma TV no nitie.
Mm. Okay. The last time wewe uliongea na Nyasumbi ilikuwa lini?
Sijakuwa nikiongea na yeye for like one week. One week sahi. Sasa nilishindwa, aliniambia one week ago ati this Sunday atakuwa amefika. Sasa imepita. So namuuliza uko wapi? Uko wapi? Ndio leo amenitext ati ako station, ako police station. Kaso ji biro nyisa kamboka maka mineu.
Ni sawa. Kare. Wewe fuata basi na VOO TV alafu.
Cindy, ni mimi nilikuwa nakupigia.
Cindy, fanya aje? Utanitumia namba yake nimpigie direct hiyo ya Kenya. Alafu nione kama nitaenda huko. Akiniambia police station yako, nitaenda huko na boss wangu tumuone.
Sawa.
Mm.
Cindy, ni mimi nilikuwa nakupigia. Fanya hivi, mtumie credit ya 200 kwa M-Pesa alafu mpigie direct. Atume location alafu tujue venye tunaweza msaidia. Ukimtumia 200 kwa M-Pesa. Tuma 200 kwa M-Pesa.
Nitume 200 kwa M-Pesa yake.
Ya, alafu mpigie. Mpigie direct. Juu Nuru Talk lazima
Nasema ati mama yangu hata shughuliki yako tu hapo ati kwanza hata yani mamwa nachukia mamwa sana na hiyo namba acha nimtumie.
Mtumie 200 kwa M-Pesa alafu mpigie simu direct. Alafu akikwambia location
Nimtumie kama M-Pesa ama kama credit?
M-Pesa, mtumie kama credit, usimtumie kama M-Pesa, mtumie credit, umpigie akunini kama ako na namba huku uniambie, Unitumie location, mimi nitakusaidia, nitatuma watu wa nini huko.
Brighton. Brighton. Nyako mathaga gi simni. Imbo kiweya mondo atim gigi. VOTV ananiita guys, tuende huko please, anipandishe. Amesema ako live, niende nitume guest request. Akaenda kamshtaki kwa police station. Sahii boss amemnyang'anya passport, amemnyang'anya pesa zote zenye amefanyia, ako police station one week. Amenitumia voice hajakula for the past one week, ako police station, hajui kama ata survive. Na watu wanataka lipe 65,000.
Sorry, sorry.
Amenitumia voice ndio hii hapa.
Can you play the voice, Cindy?
Hajakuwa online mpaka saa hii.
And is it Oman? Is it on the Oman ama ni Qatar? Just to be just
Oman, Oman.
An akia kata nanyisi nang'o, natiyo ne ng'acha cha one month kang'eyo ni odhi chulo na ticket, alafu odhi olokore koda. Koro nadhi donjo ne ka polis to odhi olokona wach. Koro nodwa mondo achul, sani oselorna i ka polis one week. Nabiro Tuesday, kawuono Tuesday. Olorna one week. Koro gidwaro ni mondo agol 55,000 ni mondo koka aduogi. Alafu gitamore miya passport na. Koro sani an ka polis, aonge gi lewni, kata chiemo kende maonge.
Cindy, can you translate what she is saying for me, please?
Amesema ati alinyang'anywa passport. Hiyo ndio kitu inaniuma sana. Alinyang'anywa passport na kila kitu, hana hata nguo ya kuchange. Sahii ako police station one week hajakula anything.
Is your sister here on this live?
Hayuko on, Hayuko online.
Are you online?
Amenyang'anywa mpaka simu.
Cindy, umenitumia message na hapa nimepata, is this the huu ni agent ambaye umenitumia information yake?
Ya, nimekutumia namba ya agent wake. Agent anashinda tu ako sawa na sister yangu ananitumia message venye akuli. Agent anasema atakuja, atakuja, ako sawa.
Okay, so we're gonna take this thing step by step. Cindy, unajua kwamba Oman ilifungwa. Unajua hivyo?
Ya Oman, nasikia Oman ilifungwa sasa, kuna Mkenya yeyote anaweza enda huko.
Okay. Now, alafu wacha nifungue portal ya NEA. Okay? Do you know the name of the agency? Ama tu ni agent peke yake?
Najua tu agent mwenye alimpeleka.
Haya. Na umesema amekaa huko for how long?
One year.
For one year. Okay. Just FYI, I'm the kind of person, kwa sababu I was sleeping and I woke up, Cindy. I don't care what people say in the comment section. Wale ambao wanasema ni mboka, let me tell you something, when it comes to human lives, I've been doing this for 10 years and I take this seriously. Hapa tuko na kesi kila siku, we don't even know where to start. So let me just tell you from my perspective of empath that sorry for your sister. What's the name of your sister? Anaitwa nani?
Anaitwa Benflin Akinyi Ayugi.
Okay. Uko na any document? Okay, let's do this first. Do you mind if I try to call the agent?
Yeah.
Okay. Okay. Na unasema ashamaliza contract, right? I mean, amefanya for one year. Remember?
Hajamaliza contract.
Hajamaliza.
Alikuwa contract ya 2 years.
Yes. So amekaa just for one year.
Sasa amefanya one year kama halipwi hiyo from 7 month halipwi.
Okay. So the agent is on another call. Now, let's take this thing step by step. Agent anaitwa nani?
Mi namjua kama Mamdoli.
Mamdoli, uko na majina zake kamili?
Hapana.
Ai, ai, ai. Uko na jina ya ofisi?
Yeah, najua mpaka hiyo ofisi yake.
So unajua pahali ofisi iko?
Yeah.
So if I was to send my people on the ground, we can go to the office. Is that correct?
Yeah. Tunaweza enda kwa ofisi.
Okay, and where are you located, Cindy? Uko Nairobi?
Niko Utawala.
Uko Utawala. Okay.
Yeah.
Now, let everyone who's watching, let this be a lesson for everyone. Ya kwamba wakati mtu amesafiri, hata kama ni mtu wa familia, the first thing naambianga watu hapa kila wakati, take a picture of your passport and take a picture of your contract. Okay? So make sure you do that so that if something like this happens, then we can control and we can maximize and we can check. That's how we do things at VOO TV because of transparency. Okay? I repeat, every kadam ambayo yuko hii Gulf, make sure umepiga passport picha na contract picha. Then you must be having the full names of the agency. Cindy, when was the last time uliongea na sister yako?
Tuliongea like 1.5 week ago.
Okay, according to what we are being told here.
Aliniambia alilipwa. Sasa conversation yangu na yeye ya mwisho.
Ngoja kidogo. Okay, Cindy, hebu ongea upatie salary. Ngoja kidogo. Mamdoli.
Yeah, salary for the first time nini ilikuwa ya 2 months. Aliambiwa afanye kazi first month na second month ataunganishiwa, atapelekwa. Ilikuwa almost 60,000. Wakapeleka, akasema imeenda wrong number. Haya, akalia mpaka kwa msick the whole month. Akaambiwa hiyo month hajafanya kazi, alipwi. Ati kama hajafanya kazi alipwi. Ndio sasa huyo akamwambia akuje Kenya kama afanyi kazi na alipwi, na nikamwambia Nyasumbi, come home. Almost 3 months hajalipwa, ndio maana alianza kucomplain.
Okay. Mamdoli, Nyasumbi alitoroka lini? When did she run away?
Trust me, nimepata phone call saa hii tu from one of the girls mwenye wako online. Let me send you the number too.
One thing, step by step. By the way, these are very delicate case.
Online, eh?
I'm still here.
Hello?
Yeah, go ahead.
I'm not online. Sikuwagi mtu wa online.
Yeah.
Yeah, kuna msichana tu amenipigia simu tu, amenitext akaniambia, "Imagine unaharibiwa jina." Nikamwambia ni sawa tu. Na by the way amenipigia personally, ni msichana Mjaluo, akaniambia, "By the way, hawa watu walikuwa wanakuficha. Nyasumbi amekuwa akikudanganya, anaenda kwa kila nyumba ni kukemboi alikemboi."
So can we just go step by step, Mamdoli? When did Nyasumbi run away kutoka kwa mwajiri wake?
I'm yet to find out.
So you don't know.
I'm yet to find out and let you
Cindy, Cindy,
Nyasumbi hakurun away. Nyasumbi aliambiwa afanye kazi hii month, ifike Desemba katiwe ticket arudi. Sasa boss wake akageuka, ndio akakimbia kwa police station akamnyang'anya passport pia, mpaka anataka lipiwe.
When was this?
Voices ndio hizi, sijui Mamdoli anasema nini.
Cindy. We'll go through everything, by the way, Cindy. We have time. Cindy, when was this? Ilikuwa December, November? I'm trying to understand.
Ilikuwa from mwezi wa saba.
From July.
Yeah.
So Cindy, from July, your sister amekuwa under police custody.
Sio under police, under police amekuwa one month.
One month. Okay.
Hii mwezi wa saba ndio bosa haku nini, hakuwa namlipa mwezi wa saba, mwezi wa nane aliambiwa atapewa pesa once.
That's what I mean.
Sasa yule akaenda ati anaweka pesa kwa account na ati anaweka pesa kwa account na hakuweka pesa, ati imeenda wrong number. Mpaka nikauliza watu, Equity Bank inaweza kukurudishia pesa? Kumbe hao watu ni wakora. Nasikia Oman unafanya kazi na ulipwi ukipata mtu mbaya. The third one akakuwa msick, akaambiwa haezi lipwa kama hajafanya kazi one month. Alikuwa msick mpaka alikuwa anatapika damu. The third month, the fourth month akasema mi siwezi kuwa slave nikuwe nikifanya kazi na silipwi. I want to go back to my country. Akaambia boss. Boss akamwambia hii mwezi wa 11 fanya kazi yote, nitakukatia air ticket urudi. Ikifika wakati wa kukata air ticket ya kurudi Kenya, akageuka akamnyang'anya passport. Nyasumbi akaenda kuripot, akaenda kageuza case.
Akageuzia Nyasumbi kesi. Nyasumbi sahii ameshikwa one good week, anasema ana manguo, amechukuliwa simu na passport na pesa zote alikuwa amefanyia kazi, then they need 65,000. Na huyo aje nikimpigia mi sikuwa najua ati ni broker, hajawahi niambia tangu nimjue. Najuanga tu yeye ni agent. Hata huyu Eunice sijawahi muongea nayo, huyo mwenye anakutumia namba.
So for the first
I have never talked to that Eunice. Na huyu agent Mamdoli ndiye alitupeleka mpaka airport siku yenye alikuwa anaenda majuu.
Okay. Mamdoli, wakati alikuwa anasafiri, wewe ndio ulimpeleka airport, correct?
Eh, juu sisi ni majirani Donholm. By then Cindy alikuwa anaishi Donholm na mimi nilikuwa naishi Donholm.
Okay, because you are neighbors.
Tulienda actually hata na gari ya Cindy ya kwanza ya red eh.
Okay.
Hata kuna kazini yake yuko Saudi Arabia bado tu Cindy tulituenda na wao airport.
Okay. So again, for the first time sasa ndio Cindy amejua ya kwamba wewe sio the real agent, ya kwamba wewe ndio broker. Now
Hata huyo Eunice hajai niambia.
Okay.
But nimekuwa nikifollow up. Deportation is free, sir.
Okay. And so do you also hii part ya Cindy also mentioned nguo zake na passport, who has those belongings?
Hello.
Hello, na Mamdoli, passport yake na nguo zake, who has them?
Akiwa police station alichukuliwa documents zake. Sasa as per now nimetafuta huyo agent akaniambia ana follow up, ananiambia hiyo namba nimekutumia, she's called Eunice.
So let me okay, so is
Hata ukimpigia simu atashika.
Okay, so what I'm gonna do is, Mamdoli, please be on alert. Wacha nipigie Eunice simu, okay? The real agent, okay?
Yeah, the number is 0716.
Okay, got it. Thank you very much, and thank you for your time.
Thank you too for your time.
Cindy, at least we step number one. Kuna vitu mingi sana zimecome into light, si ndio?
Yeah.
Cindy, I'm going to send you number ya the real agent ambaye anaitwa Eunice. Let me try to call the huyo agent mwingine, si ndio? Tufanye, we are doing VOO TV, we do things in the light. Anaitwa Agent Eunice. So let me call her and please be patient. Meanwhile, don't forget VOO TV is proudly sponsored by Ambia app. And for those who are new here, please make sure that you follow VOO TV as we continue to grow and add value to humanity. Namba yake nitakutumia, but I'm going to call her directly. Can you play those voice notes, Cindy, ambazo ulikuwa unasema za sister yako akisema vile amekuwa akisumbuliwa?
Akia kata nanyise nang'o, natiyo ne ng'acha cha one month. Ne odhi chulo na ticket alafu odhi olokore koda. Koro nadhi donjo ne ka polis to odhi olokona wach. Koro nodwa mondo achul sani oselorna i ka polis one week. Nabiro Tuesday, kawuono Tuesday. Olorna one week. Koro gidwaro ni mondo agol 55,000 ni mondo koka aduogi. Alafu gitamore miya passport na. Sani an ka polis, aonge gi lewni, kata chiemo kende maonge. Koro gidwa mondo koro an awacho awacha ni achulo nikech asebedo kanyo sana. Ne gidwa mondo achul 55K. Koro
Can people in the comment section translate what she's saying? Thank you. Neke Cindy. Neke.
Anasema hata Hajakula one week na mimi nakula.
Cindy. Aro.
Na mimi ndio
Aro. Cindy. Yeah. Okay. Okay. Can we call Eunice? Can we call Eunice? Napigia sahi. Let's call the agent. Hello?
Yes.
Hey, Eunice. Good morning.
Morning, Dolly. Hello.
This is Dolly again. Hold up.
Yes, it's Dolly. You're calling me Eunice.
Hold up. I'm supposed to. Can you? Oh, let me check. Let me check.
I've sent you Eunice's number. Can I send you again?
Please do it. Thank you very much.
Just stay online.
Yeah, I'm still here.
Send.
Yeah, I'm still here. Cindy, can you get some water? Kunywa maji mama. Sitaki kuwe dehydrated. Nyota mai mwana wito.
Yeah, si ni sawa. Hello, sir.
Okay, yeah, I got it. Thank you. Thank you. Let me call Eunice.
Okay, sawa.
Sawa. Okay, I got the number. Let me call her right now. Cindy, pole mama. Let me tell you something. Hakuna kitu mbaya. Hakuna kitu mbaya like when someone is going through something like this. Oppression is not funny. There's nothing about oppression. And let me tell you something. And I'm going to say this kinagaubaga. There's someone who's here. You could be laughing at this, and then tomorrow, ikuwe ni wewe. You know, don't laugh at someone's pain. I don't see anything funny here, like, to be honest with you. I'm meeting Cindy for the first time, and I'm listening to the story. So we are trying to fix this problem. That's what we do at VOO TV every single day. Okay? Ile part nimeona muhimu na part, whatever is good. I hope we can get her sister. No, me, like I say, I'm meeting Cindy for the first time. So the key takeaway is that hakuna pesa zinalipwa. That's a key takeaway. You know what I mean? Like that part, nothing has to be paid. If she's under police custody, and then she's going to be deported, then there is nothing to pay. It's free. Ataenda pale, wafanye processing, apatiwe documents zake, then she flies out. Okay? But so that part is clear. Then something else I would like to say ni kwamba now even Cindy knows Mam Dolly is not the real agent. I mean, we do this at VOO TV every day. I've been doing this for 10 years. So I know the process. Okay. Thank you, because now everything is in the light. Everything is in the light. This is about human life. Just remember that part. This is about human life. So everyone who's watching this live right now, it's clear ya kwamba sister yake Cindy kutolewa Oman, it's gonna be taken care of. So me nimeamka, it's my God, it's 4 a.m. in the morning hapa. Cindy, you ready? Eunice achukui simu mama. I'm trying to call who Eunice.
Thank you very much. And again, if you're new on this platform, follow VOO TV right here. End up pale juu, Team Heart Me's, let's go. Let's go. We'll fix this. We are fixing a problem. Cindy, umemute mama. No, mi sijui Cindy. I don't know Cindy. Yeah, just seen Cindy.
Hata hao ndio wameniambia nikutafute, hata mi sikuwa na
So that's why I'm just unasikia simu inalia, lakini let's go. One thing, Cindy, I can tell you ni kwamba hii part ya kuchajiwa pesa, hiyo part iko clear. Hii tuko nayo 100% ya kwamba your sister is not supposed to pay anything. Umeelewa?
Mamdoli si ndio Eunice? Yes, Mamdoli is the Eunice. Ama Eunice ni nani? I know that name.
Focus.
Yeah, it's the Eunice. Ye ndio Eunice, tuma hata one bob uone. Mamdoli is the Eunice. Mbona nakupea namba ingine?
What the fuck?
Yes.
Cindy, hebu angalia WhatsApp yako, okay? Give me one second.
Kwani Eunice ni yeye?
Ndio sababu nikuuliza aje. What's her real name?
Mi najua mpaka kwa ofisi yake.
Hebu angalia WhatsApp yako. Hebu call that number. Do you know that number? Hii imeanza na 0716.
Hapana, hii sijasave. Labda amekupea namba ingine yenye ni yake.
So that could be the agent she's talking about.
Yeah, it's the Eunice.
Kumbuka wakati okay, anapiga simu. Let me answer this call. Mam Dolly.
Yes, hi. Natoka online.
Yeah, Eunice achukui simu.
Atachukua, tumtumie tu message atachukua. Hawezi kosa kuchukua.
Mam Dolly, what's your real name? Hata Cindy ajui jina yako.
It's Eunice.
You want to know my name?
Are you Eunice?
No, I'm not Eunice. I'm Helen.
Okay, you are Helen. Okay.
Yeah. Why do you want to know my name, sir?
No, because Cindy was saying your name is Eunice. And I was like,
I'm not Eunice.
Okay.
I cannot lie. Mi hata si, unaona nimeshika simu yako hata mimi ndo nakupigia.
Yeah, you call me back.
I have nothing to hide. My conscience is clear. This girl Nyasumbi will come home safe. Yuko kwa police custody na ataletwa. Asipokata air ticket atadeportiwa.
So that message can you also pass? Cindy, umesikia vile tunaambiwa?
Mwenye anasema sipolipa air ticket atadeportiwa. Yeye ndiye anataka Nyasumbi alipe hiyo pesa.
Ongea, ebu ongea. Mam Dolly, ongea.
Kuna voice messages Amaluo, yes. Kuna voice messages nimetumia Cindy mingi nikimwambia sikuwe na wasiwasi, Cindy is coming, nani Nyasumbi is coming back home. Imagine hata hiyo nashangaa akisema nimemlenga. I'm so surprised. But then again it's okay.
Okay.
Nimeongea na Cindy leo asubuhi yote. I have the screenshots of ni vile ni voice messages in Luo.
Okay.
Yes.
So yeah, actually,
And I have been communication with her. We are always in communication with her, constant communication.
When was the last time you spoke to? When was the last time you spoke to Nyasumbi?
Nyasumbi, I told you, I spoke to her on November 13th.
Oh, last month. Okay.
Yes, nikimwambia nimekuwa na wasiwasi kama mzazi. I have the screenshot. Nimekuonyesha?
Hapana, but you can send them.
Screenshot nimekutumia, sir.
Okay. Sorry, you know I'm multitasking. Okay.
This This screenshot.
I'll get my tablet too. Okay.
Screenshot from nimekutag.
Okay. I'll also and I'll if it's Cindy, I'll forward you kila kitu, eh.
And we are going to listen. We're going to keep on trying to make the effort of calling Eunice. Do you have any idea when Nyasumbi should be coming back? Like approximately?
Hello.
Hello, nakuuliza aje? Do you have any idea when Nyasumbi should be coming back?
Yeah, I'm in communication with Eunice, the agent, eh?
Mm-hmm.
Nimemwambia afuatilie tujue mbivu na mbichi.
Hebu tuambie like time frame, maybe 1 week, 2 weeks, tomorrow. Like, do you have any idea?
I'm telling you, sir, nimekwambia naongea na agent, nimemwambia afuatilie, ndio naongoja response.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. All right. At the end of the day, the Nyasumbi story is out here. So yeah, we'll just keep on updating us, and of course Cindy in the first place because Yendi, the sister. Okay.
Yes, but then again I've been updating her. Let her not lie. Uongo sio mzuri ndugu yangu. Najua online inakuwaga na issues mob na vitu mob, people kupata hustle and all that. But then again you just don't lie.
Hakuna kulie, Mamdoli na lie, hakuna kulie. We unaniambia kitu ya hivi Nyasumbi is okay and Nyasumbi is crying. He's crying, hakuna food, hakuna kila kitu.
Hello.
Yeah, go ahead.
Hi. Niko na voice message, niko in communication na Cindy.
Go ahead.
Anasema sishiki simu yake na tunaongea. Why is she lying?
Okay. I mean, the most important thing, I mean, for me personally, having got this case right now, is for Nyasumbi to come back home.
Yeah, Muislamu. I mean Muislamu.
Okay? Ati Cindy, wewe ni nini?
Okay, sir. Thank you.
Are they asking me about agent?
Okay.
He's a Islamic.
Who is Islamic? The agent?
Huyo uliza, nilisema agent ni Msomali. Huyo ni Muislamic.
Okay. Cindy. She's calling again, by the way. Anapiga simu tena. Hello?
Hello.
Hello?
Natoka online.
Yeah.
Ukinikosa online usione ni kama nimetoroka. Natoka online.
Okay. I'll keep on trying to call Eunice.
Yeah, but this is my number.
Okay.
Yeah.
Yeah, I can also call you directly, so no problem.
Thank you.
Okay, bye.
Yes.
Cindy, are we getting somewhere?
Yeah.
Let's try and call Eunice tena. So amesema anaitwa Helen. How long have you known mama huyu mama Mamdoli? Mpaka mlikuwa maneighbors online.
Nimemjua for sasa ni one year.
Eh, Cindy. Hata at least mtu uliza jina ya mtu. So you be calling her Mamdoli all the time.
Yeah, aliniita
Hello, Eunice. Eunice, hello?
No.
Yes, yeah, this is VOO TV. Niko hapa na Cindy. Nyasumbi yuko aje?
Ati?
How is Nyasumbi? Niko hapa, I'm here with Cindy.
Eh.
Yeah, anauliza when is Nyasumbi coming home?
Cindy. Who is Cindy?
Cindy is a sister to Nyasumbi.
Sister to Ben Flynn ako man.
Hello?
Hello.
Eunice. I just got your number from Helen. So when is Nyasumbi coming home?
You get my number from who?
From Helen.
Which Helen?
Do you know Nyasumbi? The one who is in Oman? That's your client, right?
Ben Flynn.
Okay, I'm in noise. Let me get out.
Oh, shut the fuck up. Listen, hold on, hold on, hold on, hold on. Hello. These motherfuckers, man. Cindy Capo.
Aki hao watu wananichezea. Mimi na mdoli mimi sister yangu akifanyiwa na kitu nakuja tu kwa ofisi na najiua kwa hiyo ofisi yote na familia yangu yote.
Hey, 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 hey.
Hey!
My sister back. If something happened to my sister.
Do you cry like this, Cindy?
Yes, I'm the one who took her to The whole blames are in me.
That's right. To the airport.
Familia yote ni juu yangu sahi. Kila kitu ni juu yangu. Juu mimi ndio nilimpeleka. The blames are on me.
I understand. I understand. I understand that part. I got that part. Okay. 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 Then just breathe in and breathe out. And we're going to fix this. Okay? Okay? We got this. And make sure Cindy kuna maji. Oh no, we're gonna fix this shit. There is one thing, everyone who's watching here, thank you very much. We have the whole of Kenya is here. Wakati nimepigia Eunice simu, do you know amesemaje? Umesikia vile ameuliza, who is Helen? Right?
Yeah.
So could it be that
She's not a broker. She has an office hapa town. Akona ofisi. Broker anakuanga na ofisi.
No, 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 No. Let me ask everyone who's watching here. You know, we also have the public court. People are watching and people have their opinion. Mamdoli ndio mlimpeleka airport, correct? Some are saying the same person. Hiyo sauti, I mean, this Cindy, this live will replay on YouTube, TikTok, everywhere. We'll listen to it one more time. Kama it's the same voice. Do you know why I'm suspicious? Amesema natoka online. Ukinipigia simu usifikirie ati nimekosa kuchukua simu. That's what he said, right? And then the next thing, the person picking up the call is ako kwa matatu. How many people believe that Eunice and Helen are the same person? It's 6,000 people here. One more time. Cindy, we don't give up.
Yes.
We don't give up. Kitaeleweka. Is there any way we can reach your sister? Okay, Mam Dolly is calling. Let me call her back. Because this is not...
Mwenye anaweza reach sister yangu.
Let me call... She just called me right now. Okay. Let me call back. Cindy, oh, hiyo simu ingine unaweza piga nayo, si ndio?
Yeah, naweza piga na.
Okay, ngoja kidogo. Mam Dolly, we are, nani anasema?
Has told me you have been in communication with her.
I just called her and she said she said which Helen? Then she hung up the phone.
Then she hung up.
Yeah. Hata amesema ajui Cindy ni nani.
Call her again and add that call.
Hold on, let me add her. Let me add her on the call, okay?
Okay. Asifanye hivyo.
Even if amesema, listen, I'm gonna put you, okay, let me put you on a conference call. Ameuliza who is Helen? Na amesema ajui Cindy. Which Cindy? Yeah, I'm making a three-way call.
Yeye ni wazimu. Is she crazy or what?
Amekuruka. When was the last time you spoke?
It's okay. Sasa nienda but me, I'm not, I'm easy, sir.
Okay, let's go. Yeah, I mean the truth will come out. When was the last time you spoke to
Yeah, I'm easy. Trust me, I'm easy.
When was the last time you spoke to Eunice?
Today, forwarding her the messages today.
Yeah, I'm doing a conference call.
By the time there's another time she was there was another time Nyasumbi had issues. Then I texted her. Let me screenshot for you.
Okay, please. Because she's even acting like she doesn't even know who Nyasumbi is.
Ananiambia ati kiasi tu niko kwa gari hata umesikia kelele. Nimemwambia ashike simu ya.
Yeah.
Let me
Mwambie tunamwad kwa conference call right now.
Yeah. Acha nimwambie please shika tu.
Cindy, we're fixing this.
Shika tu.
We're fixing this shit.
Hello, sir. Excuse me?
Yeah, hold up, hold up. Hold up. Mam Dolly, goja. Goja kidogo, okay? So I'm going to add okay, I'm making a three call right now. A three-way call. Hello?
Authentication sijapewa.
I'm calling Eunice.
Okay, you're calling Eunice? Okay. Okay. And by the way, listen. Hata wale ambao nyinyi ambao mko Oman, my sisters, this is a lesson for you too. Can everyone skiza, enda pale juu, cheza na heart me. Team heart me's, let's go. Everybody, let's do all heart me's and flowers. Heart me's and flowers. The bigger the family, the bigger the community, the more we can keep on educating our watu wetu about these shenanigans. We do this every day here at VOO TV. Cindy is calling Eunice. Guys, let's go. Mam Dolly is here. Is still here.
She's not picking.
She's not picking.
She's texting me saying that she's driving. Eh? Niko na sir, excuse me.
Okay, yeah.
Ananiambia ako kwa gari ana drive. Eh?
On a drive.
Hello. Niko kwa gari kwa matatu. My dear, niko kwa gari kelele, sasa nitaongea vitu kama hizo kwa matatu.
Okay, fanya hivi.
Kelele.
Fanya hivi, Mam Dolly, since ana respond text message zako, hebu muulize aje. What's the update with Nyasumbi?
Na mara wao they are like shouting all that. Ameniambia ako kwa matatu.
Okay.
Ana respond. Unajua namtafuta kwa text eh?
Yeah.
Niko busy hata mimi nafaa kufanya shughuli nyingine. Ni ile tu out of respect nikasema nishike simu yenu.
Thank you very much because we have to fix this problem. Okay. Ameandika hapa niko nayo Cindy, wacha nikuforwardie Cindy, okay? My dear, niko kwa gari kelele sasa nitaongea vitu kama hizo kwa matatu. Na kuforwardia sahi. No, we listen, we're gonna fix this. We have all the time. Be still.
I don't have all the time. I have some other things to do, sir.
No, I'm telling Cindy right here. Muulize, what's the update with Nyasumbi? That's all we need.
Niko online. Kwa msichana wa Omani. Alikengoni.
Gakware, tutire irimũ na ithuĩ, tutire irimũ. Ũngĩenda wega wĩtue kĩrimũ Gakware. Wĩtue kĩrimũ nĩguo mũndũ ekaga. Twĩ hamwe? Cindy, umeona hizo message? Umeona?
Yeah.
Hebu soma wasikie vile ameandika.
Amesema my dear, niko kwa gari kelele, sasa nitaongea vitu kama hizo kwa matatu. Na mara na now they are like shouting and all.
No, we'll fix this. We have to, Cindy, uko unajua pale ofisi ya huyu Eunice iko?
Najua sio Eunice, mi ofisi nilienda ilikuwa ya Mamdoli.
Lakini umesikia si alipeleka sister yako.
Haikuwa Eunice.
Ni huyu Eunice.
Mimi until mpaka saa hii one year ago nimekuwa nikijua is the agent.
That's right. That's right. But
Hajawahi ni introduce kwa huyo Eunice.
Ndio sababu Cindy and everyone who's watching here, tunaambianga watu all the time here at VOO TV, lazima ukuwe na copy ya contract. Have a copy of the contract as a relative. Are we together? You must have the copy of the contract as a kama ya Cindy sasa, you should be having that contract kwa sababu imeandikwa kila kitu mpaka namba ya kafiri wake. You know that, right? Tumesema you have a cousin in Saudi.
Yeah, in Saudi Arabia. Na yeye ndiye alimpeleka.
Okay. So yeah, exactly, yeah. So the next of kin, whatever. So I want us to fix this so by maybe at leo Cindy, you can go to the office. Is it making any sense?
Yeah, I can go.
Yeah. But again, Mam Dolly,
Yes.
I'm a reply.
Hello?
Yeah, nimesema umuuliza kwa text what's the update with Nyasumbi? When is she
Screenshotia messages ameongea, yuko kwa matatu haizi ongea. I've screenshot the message I've sent you, sir.
Okay.
Umeiona?
Yeah, yeah, nimeforwardia Cindy.
Umeiona?
Na umesema do you know where unajua pahali ofisi ya Eunice iko?
Yeah, ndo nasema Alikuwa na ofisi Kenya Cinema na it's been niliongea na Eunice mwisho, mostly naongea naye kwa simu. So since asafirishe Nyasumbi sijawahi enda kumwona tena kwa ofisi, but mimi niko na ofisi.
So for example, like if Cindy would like to go to Esther, to Eunice's office right now, would you explain to her how to get there?
The easy way to get, si tuko na namba ya Eunice. Sasa asipokata, asipo comply to hiyo namba yake, si ndio tutapeleka tu police station atafutwe.
Okay.
Easy.
Khalas.
Rahisi tu.
Actually, I'm happy that you even said it.
Yeye tutamtafuta akuje, asipoonekana namba yake, kupeana kumtafuta mtu ni rahisi. Bora uko na namba ya simu tutampata tu.
Okay. Lakini umesema ofisi the last time ofisi ilikuwa Kenya Cinema. You know these people, they even have briefcase offices, right? Cindy, unajua hivyo?
Yeah, that's the thing. But me office yangu iko mahali moja, Cindy anajua mahali ofisi yangu iko.
Yeah, anajua pahali yako iko.
Me I only recruit Saudi Arabia only. Huo kazini yake anasema ni mimi nilimpeleka, ako Saudi and she's safe, she's online. Hata yeye ndo amenitafuta kuniambia nimeanikwa online.
I mean nothing like, I mean, VOO TV hakuna kuanikwa. VOO TV, we get to the bottom of issues and we solve problems. That's what we do here. That's not the language.
Online, like not online,
This is a very mature platform. We don't do that. Yeah.
I've never encountered such before.
Yeah.
You see, yani naona nasikiaga tu watu online wanaweza sema anything. It's my first experience.
Okay, we are fixing this problem.
My conscience
Sasa sister yangu akufe. My sister can't die. I need help. If I come to you, unanipeleka hivi hivi. I am a human being too. My family are on my head. Lazima nirudishe Nyasumbi na yeye ndiye agent yenye namjua. Hakuna agent ingine.
Go on.
Ni way yake ya hustling watu hustle.
Someone say you have Ela, Ela, Ela.
I will look at comments. I'm focusing on this case first. This is VOO TV, Cindy. I work differently. So just relax. Who Nyasumbi is your sister, right?
Yeah. In fact, thank you, sir. We needed that.
Okay, what happened? What happened?
Wacha kuja katikati. Photocopy kama tano. No, tumebakisha ngapi, baby? Tano.
Okay, I'll call you back. I'll call you back.
Naona madharau.
Cindy, this is the plan. Eunice asipochukua simu, utachukua gari. We'll go to Mama Dolly's office.
Mama Dolly.
Mama Dolly's office. And then from there, hiyo Kenya Cinema nasema ofisi ilikuwa muende hapo. Ukideal na watu, and let me tell you something. Kudeal na agents, ask me about it. Go to VOO TV and see the cases we have here every day. I'm telling you. I'm telling you. They can take you left and right because they're covering up for each other. Are we clear? So as much as she's now communicating na kutuambia haya mambo yote Cindy, kumbuka as a broker pia unapata commission. Remember that. So they will cover up each other in this equation.
You never tell me that it's a
So Cindy, the point is we will make sure that today tumepata suluhisho. Khalas. Okay?
Yeah.
Pigia Eunice simu tena mama. Mpigie from your phone. Nyasumbi ana simu. Correct? Apatikane kwa simu.
Yeah, alinyang'anywa simu.
There you go. It's 4:45 a.m. in the morning. God damn it.
She's anakata.
Amekata.
Yeah.
Okay. Now the good thing is, Cindy, everything that tumeambiwa is on public record.
And to all the viewers who are here. Everything is on public record. And what I'm going to do, Cindy, for the sake of Nyasumbi, this live stream, of course, will be playing all day on all VOO TV platforms. Unitumie picha ya your sister. We're going to make a flyer, everything. We're going to go heavy. We're not playing. We're going to go all the way in. But my sister, mambo za kulipa 65K, hiyo iko out. That's done. You're not paying any money.
Hata hiyo pesa ni kama huyo Mamdoli ndiye anataka.
I repeat.
Hakuna mtu mwingine.
Hakuna hata ndururu.
Mimi arudishe mtoto ama niende na petrol nichome hiyo ofisi yake anishike. Anacheza na moto. Bring my sister back. I know you are watching me here. Hiyo Team Gulf tunakuja maandamano tuchome hiyo ofisi.
Okay. That's your blood sister. Fine.
And me, I am the one who took her to Gulf. Mi ndio nilimpeleka Gulf.
So that's unasema kila kitu.
Familia yangu yote wanataka sister yangu.
Yeah. So mzigo imekuangukia wewe. Right? So let's agree on that, okay?
Yeah.
Mama? Make a phone call one more time. Let's do a commercial break. Let's go, guys. Thank you, thank you. Let's go, let's go, let's go. Commercial break. Shout out to Ambia app. Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you very much. I'm humble. Thank you. Thank you. Let's get it. Piga, piga, piga.
Energie nanga force pe yanga mosala nanga nde pe yanga zakomba moto ke bonga na treke ta ndenge mwana nobeta sete oh. Ya. Kama unanipenda unipe makuta masa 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 soko linginga pianga dodo dolare yaza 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 yeah yaza yaza yaza.
Yeah. That's it. Hakuna
Anakata simu.
anakata.
Yeah. Wanasema ati deportation ni 3 days. Ati haifai kukaa like those days, hiyo one week. Someone is telling me like that. Ati ingekuwa na deportation.
Cindy, no. Cindy, can I correct you? It depends. It depends. It depends. It depends. Kuna watu hata wamekaa 2-3 months deportation. But hopefully, like I said, I mean, it depends.
Three?
Nimedeal na case watu wamekaa 3-6 months deportation. But I'm not saying that one say, please, I'm not breaking your heart. I'm just telling you.
Hello. Hello. Na there are two. Hata yuko peke yake, wako wasichana wawili. There are two ladies, Kenyan lady.
Is she calling back?
No, he's not calling.
Yeah, Kunatu, yeah, thank you very much, Kunatu. Even people are commenting. People can tell you they've spent 2 months, maybe it's Samasco or whatever. But again, it's not happening. In your case, it's not happening. And honestly speaking, I don't know. Let me just correct me if I'm misinformed. I don't know why people are telling Cindy atuchangi leo. Did anyone ask for kuchanga? I'm sorry, I'm just asking. Just correct me if I'm wrong. I don't know why I'm Kakware. Umesemaje about Nyasumbi, Cindy? Umesema her phone is not working. Okay, huyu amenitumia.
Nyasumbi simu yake, I can forward you the number.
Okay, huyu amenitumia screenshot ya huyo Eunice. Kiasi tu niko kwa Kiasi tu niko kwa gari, hata umesikia makelele.
Au sikiki? Eh?
Nairobi nakwambia Nairobi kumesemekana lazima atanyongwa, so atanyongwa kesho.
Eh. Ati nani atanyongwa kesho?
Na kesi yake tu ni ya kuiba.
Ati ameiba nini?
Ameiba dhahabu ya Mwarabu na akapigwa.
Unyongwe na familia yako yote, umbwa hii malaya takataka ghasia. Si aungekata simu. Unyongwe na familia yako yote. Imagine at this situation someone is telling me ati my sister atanyongwa na ananipigia na namba ya ofisi.
Nani?
This number.
Huo ni nani? Who is that?
Simjui. She's a lady. Ndio namba yake. Anasema ati Nyasumbi atanyongwa kesho. Nyasumbi hawezi pick the call now. Hata message yenye nilimtumia ijaenda.
Kwa hadi hata hakwale. Hata nimeamka Cindy. I was, bado sijalala bado. It's 4:50 a.m. East Coast time. Who was that?
She's just a lady from Gulf, I think.
Mio simjui. I only have two numbers. Mamdoli and Eunice. Okay, hii ameandika hapa. My dear, niko kwa gari kelele sasa mtaongea. I got her full screenshot. My dear, niko kwa gari kelele sasa mtaongea vitu kama hizo kwa matatu. Na mara na wao they are like shouting and all that. The solution is wataka arudi. Of course. That's why we all